Ya tatu, mimi ninaendelea tu kufuata hii siasa ya Kenya, na leo pia nimeisikia. Nimesikia siasa kutoka jana, kutoka juzi, na nyinyi lazima tuwaeleze mjue ukweli. Kuna kikundi kimejiweka pamoja, kikundi cha wakora, kikundi cha machungu, kikundi cha hasira. Ukiona mtu amefura uso unaweza fikiria mtu atapasuka kesho. Ya kwanza nawaambia waende hospitali because hiyo pressure na hasira ni mingi sana. Hiyo machungu ni mingi. Mtu anaongea mpaka sauti inaisha, lakini anaendelea kuongea kwa sababu hasira ni mingi. Lakini hata nyinyi muwasamee, hasira inaeleweka. Mmoja ni yule impeached, alimaliziwa impeached. Mwingine alikuwa anauzia watu mbolea ya mchanga, mnajua yeye, akafutwa kazi. Mwingine mnajua story yake, hata alienda kule Tanzania akafukuzwa, akaambiwa hata sura yake haina hope, akafukuzwa akarudishwa Kenya. Na mnajua hao wote. Mwingine si mnajua ni jamaa wa hapa kwenu nyumbani. Na mnajua kwanza, mnasikia wanapanga kukutana kwa maboma. Juzi walikutana kwa ule jamaa wa Munyoro kwa boma, wakatusengenya. Wakatoka hapo wakaenda kukutana kwa ule jamaa mwingine sijui Watermelon, wakatupiga, wakatutusi, wakiwa hakuna ajenda nyingine. Saa hii wamekosa boma ya kwenda kwa sababu nasikia hapa ndio kwa kina Eunice na nimeambiwa hakuna nyumba hapa. Sasa hawezi enda mahali kwa sababu hii area nasikia hakuna nyumba because lazima waende kwa nyumba. Sasa wamebaki kwenda kwa barabara, kwa barabara. Leo wanazunguka kwa barabara all over. Hasira, hasira. Wanasema kwamba sisi ile pesa tunatoa hapa, sijui oh, mbona mnatoa pesa kwa wamama, mbona mnatoa mchango kwa vikundi za wamama. Ukiangalia rali zao leo, magari ambazo zinawafuata ni magari 50. Magari ngapi? 50. Hata mkitumia gari 4, ile mafuta mnaweka hizo gari zingine, mlete hiyo pesa msaidie wamama. Si itakuwa tu kama sisi kusaidia wamama hivyo namna hiyo. Lakini mnasema oh, mnatoa wapi pesa? Na nyinyi mnatoa wapi pesa ya kuzunguka all over? Na wewe kwanza ni impeached. Mwingine wewe ulimaliza sijui 2013 tangu utoke vice president, miaka imepita sijui ngapi. Machungu haiwezi run serikali ya Kenya. You cannot stand mahali kikazi yako ni kusema tu one term. Ukiulizwa nani utapea? Hata wewe nikikuuliza sasa hivi, ukiambia Ruto one term, ile side nyingine nani anakaa sura ya rais? Hata sura tu, acha maneno mingi, sura kwanza. Unajua saa zingine watu wengine wanatupea, unatuambia one term, lakini sisi unatuambia one term. Alafu weka hiyo group pamoja, uwaweke upige picha. Angalia mtu anakaa sura ya rais. Angalia. Kama ni yule jamaa wa kufungia longi hapa juu, hawezi kuwa sura ya rais. Anashinda koti kubwa, akikaa kaa vizuri ama nikutupe. Kaa vizuri ama kila saa. Hawezi, ana sura ya rais, hawezi simama kiti. Unajua koti yake anapenda kupandisha juu. Iko hivi kubwa, so kazi yake kurudisha hivi, akiongea inaenda hivi. So koti inaongea, kaa vizuri ama nikutupe, kaa vizuri ama nikutupe, kaa vizuri. Hebu angalia, umewaweka wote. Ukiangalia ule mama mwingine sijui Martha Karua anakaa sura ya rais kweli? Huyo mtu Riggy G anakaa sura ya rais? Nani basi? Hebu tuambie ni nani? Angalia tu hiyo watu wote uniambie nani anakaa sura. Yaani wenye wewe proudly una president ndio huyu. Angalia, angalia hiyo sura. Hakuna mtu anakaa sura hata timu anakaa sura ya rais kulisha kwa wote hao watu wote. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Tunawaambia wacha hasira. Endeni, endeni Mathare, kichwa hili taruka bwana. Na hii kitu umetolewa kiti quarter term. Quarter tano ile kura. Unakuja kutuambia yule mtu anaenda na tamu yake ya kwanza hajawahi shindwa kura. William Ruto 97 aliingia siasa. Tangu aingie siasa hajawahi shindwa kura. Wewe umeingia umesaidiwa ukakuwa deputy president. Haujamaliza hata quarter term. Na ilikuwa rahisi kumaliza kama ungeweza kuconvince wabunge. Wabunge si wengi, wabunge ni 349. Ukashindwa kuwa convince. Wakenya milioni 50 utaweza namna gani na hiyo hasira yako yote? Tuulizane tu kweli. Wakenya milioni 50 utaweza aje? You could kwa heshima kubwa. Yaani mtu anashindwa kazi kabisa kabisa, akishatolewa ndio unapiga kelele. Na wacha niwaulize swali. Ule mtu ambaye tulimpeach, mliwahi muona hapa Bungoma? Mliwahi muona hapa Bungoma? Wakati mmoja alikuja sehemu moja, function moja national, I think kule Trans Nzoia, akaambia jamii ya Waluhya ati nyinyi hamuna shares katika serikali, ati nyinyi hamtakikani kupata kitu kwa serikali. Akasema Papa wa Roma atolewe speaker. Akasema hao machairman wa komiti wote watolewe. Sasa saa hii ndio unakumbuka watu wako na shares. Pengine ile share wewe tunakuachia ni ya Eunice Wamalwa peke yake, ukae na yeye. Huyo tunaweza kukuachia, Waluhya wamesema watakuachia, wanajuanga position yake, na mawenda wazimu wote wa kutoka Central, wa kutoka Bungoma tumekuachia. Mtu yeyote akili yake imelala tumekuachia. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Ni akina nani wanapenda William Samoei Ruto? Nione kwa ishara ya mkono wana. Nyinyi wote mnampenda? Nyinyi wote mnampenda? Sasa tukifanya pia housing wana complain. Tukifanya maneno ya markets wana complain. Wakati tulisema housing wasema watu watatoa pesa wapi ndio waende kununua nyumba. Rais akasema basi wache tuweke markets, wamama waende kuuza wapate pesa wanunue hizo nyumba. Tena wana complain, hatutaki tena hizo markets, wache kutumia hizo pesa. Mnataka nini? Mnataka nini? Wacha tuwaambie hii safari ishaanza, tutawaosha asubuhi mapema. Maneno ya kutuambia kutakuwa na vita Kenya hii, hakutakuwa na vita. Na wewe unatuambia kutakuwa na vita, mtu muoga, mtu bure kabisa. Ukimawe ikirushwa siku moja tu hivi unakimbia unajificha. Unatembea na wabunge wanadanganya. Ule kwanza huyo mbunge mimi namhurumia sana. Alidanganya bibi yake ya kwamba oh, nimeshikwa. Bibi aliamini. Na unaweza samea bibi. Kumbe ameenda kulala kwa lodging. Sasa kulala kwa lodging akaamua akaenda kujificha kwa kahawa. Alafu baadaye hospitali. Mimi namhurumia, ameshindwa kutoka kwa hiyo hospitali kwa nini? Bibi anamngojea huko nyumbani, ueleze. Askari wanakungojea, ueleze. Bwana, yenyewe huyo jamaa ni mgonjwa sahihi. Bunge tunakungojea, utueleze. Hao watu wa constituency yako inakungojea, ueleze. Sasa kweli amekuwa mgonjwa. Sasa kaa tu hapo, tulia. Na ukikaa hapo more than 6 sittings, umeketi kule, kiti yako unapoteza. Hii dunia bwana haitaki sarakasi na vipindi. Jipange, ujue ya kwamba sisi tunataka kazi peke yake ndio Kenya iendelee mbele. Mmetukaribisha siku nyingine. Tukuje tena. Tukuje tena. Mmetukaribisha. Hebu nione wale wanatukaribisha, hebu nione wale wanatukaribisha tena, tukuje tena. Asanteni sana, Mungu awabariki. Hata mimi nitazindikisha na wamama na shilingi 100,000. Asante sana.
Huyo Didmus, huyo Osoro anatosha atoshi.